Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetokea katika msiba wa GRACE MAPUNDA ambacho kimeacha watu wengi sana mdomo wazi katika kipindi cha kuaga mwili wa GRACE MAPUNDA, ambapo tukio hilo lilifanyika pale Leaders Club na watu wengi sana mbalimbali, kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali kwamba watu ambao wamehudhuria katika msiba wa GRACE MAPUNDA walikuwa ni watu kutoka katika tasnia mbalimbali kama vile Bongo Movie na Bongo Flava, lakini pia kulikuwa na viongozi wa serikali kama mkuu wa mkoa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla alikuwepo, wabunge mbalimbali, mawaziri, wakina Mwana FA tunafahamu kwamba ni naibu waziri alikuwepo pia, na waziri wengine na watu wengine wengi sana mashuhuri walijitokeza katika msiba huo. Sasa ukizungumzia viongozi wa serikali kama vile mawaziri na wabunge, basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba yeah, of course kwenye watu mashuhuri hapo alitokea mpaka Mwamposa pia. Mwamposa naye pia alikuwepo katika msiba, lakini katika mawaziri na watu mashuhuri wengine ambaye alikuwa amejitokeza katika msiba huo katika swala zima la salamu za mwisho au ibada ya kuaga mwili wa GRACE MAPUNDA, aliyekuja kutoa habari ambayo ya kuwaacha watu hoi alikuwa ni ERICK SHIGONGO, moja kati ya watu ambao ni maarufu sana hapa Tanzania. Ni moja kati ya watu ambao wamepata umaarufu mkubwa tokea kipindi kile. Anafanya kazi za kuandika au uandishi wa vitabu, vitabu ambavyo alikuwa anaandika riwaya ambazo zilikuwa ni nzuri sana kutokana na story na ubora wa utunzi ambao alikuwa nao. Lakini pia kuna kipindi akaja akawa anaandika script za baadhi ya movie, yani kuna story alikuwa anawapa wasanii wanaigiza, umeona eh? Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba kitu kingine ambacho tumekuja kukiona kwa ERICK SHIGONGO ni kwamba ndiye mmiliki wa Global Publishers, ambapo awali alikuwa anafanya kazi ya kuchapisha magazeti kama vile Sani na magazeti mengine Ijumaa Weekend. Lakini baada ya hapo pia tukamwona pia ERICK SHIGONGO akaingia kwenye siasa, na sasa hivi tunafahamu kwamba ni mbunge katika moja kati ya majimbo hapa Tanzania. Sasa kitu ambacho amekizungumza pale Leaders ni kwamba amezungumza kwa mara ya kwanza kabisa watu ambao walikuwa wafahamu kwamba amesema kwamba yeye na GRACE MAPUNDA alikuwa ni mtu wake wa karibu, alikuwa ni mpenzi wake, na kuna kipindi alikuwa mpaka alikuwa GRACE MAPUNDA marehemu, yani alikuwa anaenda kulala nyumbani kwake, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajui, na hii imekuwa kama surprise. Na hata Steve Nyerere pia alikuwa halijui hilo, maana baada tu ya ERICK SHIGONGO kuzungumza hivyo, Steve Nyerere alionekana akiwa amebaki amestaajabu, na alikuwa anaonekana kwamba alikuwa katika mshangao, yani alikuwa very surprised kwa kitu ambacho ERICK SHIGONGO amekizungumza. So kwa mujibu wa ERICK SHIGONGO mwenyewe amezungumza akasema kwamba marehemu GRACE alikuwa ni mpenzi wangu na alikuwa anakuja kwangu kulala nyumba, alikuwa anakuja kulala nyumbani kwangu. Huyo ni mbunge wa Buchosa ERICK SHIGONGO akizungumza kwenye hafla ya kumwaga mwili wa marehemu GRACE MAPUNDA ambayo ilifanyika pale Leaders Club, viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna peji nyingine wamekuja kueleza kwa urefu na undani zaidi, wakaandika kwamba ERICK SHIGONGO mbunge wa Buchosa ni miongoni mwa waombolezaji waliohudhuria kwenye shughuli za kuuaga mwili wa marehemu GRACE MAPUNDA. Alipopewa nafasi ya kutoa salamu, SHIGONGO mbali na mambo mengine mengi ameeleza kuwa GRACE alikuwa ni mpenzi wake na amemwachia watoto wawili ambao yeye atawalea. SHIGONGO ameyasema maneno hayo kwa utani, kwani yeye ni Msukuma na marehemu alikuwa ni Mngoni. Makabila hayo kiasili ni watani. Kwa hiyo kwa wadau ambao walikuwa wanadhania kwamba hiki kitu ni real, hapana, bwana SHIGONGO alikuwa anatania, kwa sababu mambo ya utani misibani ni kitu ambacho kipo. Ni kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho watu wengi sana ambao wamehudhuria misiba hususan vijijini watakuwa wanaelewa kuhusiana na hayo mambo. Kwa hiyo moja kwa moja alichokizungumza bwana ilikuwa ni utani. Naona watu wengi sana walibaki mdomo wazi kwamba ha, kumbe ndo ilikuwa hivyo. Maana hata yeye mwenyewe pia GRACE, wakati ndugu zake wamezungumza kuhusiana na yeye kwamba je, alikuwa na mahusiano, alikuwa na mpenzi, alikuwa na mume, akasema kwamba ndugu yake ambaye ni kaka yake GRACE alisema kwamba dada yake alikuwa ni mpambanaji. Umeona? Kwa hiyo mambo ya mahusiano na nini alikuwa kidogo ameweka pembeni, anadili na familia yake, kulea wanaye na familia kwa ujumla. So haikubainishwa kwamba alikuwa na mpenzi kipindi ambacho cha uhai wake, lakini ERICK SHIGONGO akaja akazungumza hicho alichokizungumza, kitu ambacho kiliwaacha watu wengi sana mdomo wazi, lakini at the end of the day ni kwamba imekuwa explained kwamba ilikuwa ni utani.
Umeona eh? So ngoja hapa tucheki comment za wadau wanazungumzaje kuhusiana na hiki kitu ambacho amekisema ERICK SHIGONGO kwamba Grace alikuwa ni mpenzi wake kipindi ambacho alikuwa yuko hai na alikuwa anaenda kulala nyumbani kwake, kumbe at the ya, nadhani watu wengi sana nadhani watakuwa wanamfahamu Muna Love ni nani. Sasa Muna yeye amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba bwana kaka Tivu wake bwana, naomba mkimaliza hapo mkamfuate kaka yangu Steve ana neno please, ila kaka Shigongo bwana, haya bwana, akaweka hapo emoji za kucheka kisha akaandika RIP mama yetu kwa heri. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hebu ngoja kwanza, yani ina maana kwamba huyu Shigongo ndiye baba wa watoto wa GRACE MAPUNDA? Mtu amekuja kuuliza hivyo. Sasa issue imeshaelezwa kwamba ilikuwa ni utani. Sasa naona watu bado wanataka kuendelea kuchimba yani. Haya, kwa mtu asema bwana, Wasukuma na Wangoni ni watani hao bwana, watu wasichukulie serious. Huyu anaitwa Junior Fahian Junior amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hivi mmemwona Steve baada ya ERICK SHIGONGO kuzungumza hayo alivyoshtuka? Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana, Steve amebaki mdomo wazi. Amebaki na mshangao, yani amestaajabu. Kwa sababu bwana ungoni wa amesema kwamba utani wa Wangoni wa Wasukuma hao bwana, wacheni tu watu wafanye vitu vyao. Kwa sababu bwana, kila mtu alibaki hoi, kumbe ni utani jamani. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mada zingine sio za kuongea bwana mbele za watu, sisi tumebaki mdomo wazi huku. Kwa sababu haya maneno bwana sio mageni sana hapa mjini. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mbona Steve amechelewa kupiga makofi baada ya ERICK SHIGONGO kuzungumza alichokizungumza? Ina maana kwamba alikuwa analitafakari vizuri hilo swala.
Lakini mimi marehemu alikuwa mpenzi wangu, tulikuwa na uhusiano wa karibu sana.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya ERICK SHIGONGO msibani siku ya leo. Kama nilivyokuambia ni kitu ambacho kiukweli kiliwaacha hoi watu wengi sana.
Na mara nyingi alikuwa anakuja kulala nyumbani kwangu.
Yeah, so hiyo yote bwana, kumbe kiundani zaidi baada ya watu kufuatilia kwa karibu, kumbe ni kwa sababu hawa bwana ni Mngoni pamoja na Msukuma, kwa hiyo ni watani. Umeona bwana, na hata katika watu ambao walikuwa surprised zaidi alikuwa ni Steve Nyerere. Ndio maana hata kwenye comment section hapo umeona watu wengi sana wamekuja kucheka baada ya kuona kwamba vile Steve alikuwa very surprised. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section na utuambie labda kwa mara ya kwanza kabisa kupata habari au kusikia kwamba ERICK SHIGONGO amesema kwamba marehemu Grace alikuwa ni mpenzi wake, ulihisi vipi? Ulihisi kwamba kweli alikuwa ni mpenzi wake? Ulihisi moja kwa moja kwamba inawezekana ikawa ni utani au ulihisi nini? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu. Make sure unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Yani hicho ndio kitu cha msingi zaidi. Hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.